Kundi la wanafunzi wanaotarajia kuelekea masomoni nchini Cyprus kwa kozi mbalimbali ikiwemo za afya leo wamekamilisha mchakato wa kupokea nyaraka muhimu za kusafiria na zile za kukamilisha mchakato wa kujiunga na vyuo hivyo. Akizungumza na wanafunzi hao makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Bwana Abdul Malik Molel amewahakikishia wanafunzi hao ubora wa vyuo hivyo.
Hospitali kubwa iliyoko katika Cyprus yote ni ya Near East, yani hospitali kwa ajili ya practical, na ipo ndani ya campus ya Near East, lakini pia wana facility za kutosha kote Kyrenia pamoja na Near East. And if we are there, nadhani tunaweza tukapata advantage ya kutumia facility zozote ndani ya chuo kile. Kama tunavyofahamu katika nchi ya Cyprus, Near East ni the leading university, ndio cha kwanza, though it's a private, na Kyrenia ni chuo cha nne. Kwa hiyo hapa tunaongelea chuo cha kwanza overall in the country na chuo cha nne overall in the country, vyote viko chini ya owner mmoja. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba they are very high standard. Kwa Near East, kwa wale watakaokwenda in Cyprus, the owner wa hii university ndo the top billionaire in that country, lakini pia ni among wa top billionaire in the world. Ana Near East Bank, ana factory za kutengeneza magari ambao ni ya umeme na yamo ndani ya campus ya Near East. Kwenye upande wa quality education, sometimes in education level hatuangalii tu just ranking, tunaangalia ranking on quality education. Near East is number 30 in the world for quality education. Kwa no doubt kwamba these people they deliver quality education.
Mbali na hayo, amewataka wanafunzi kuzingatia maadili na kuzitumia fursa zilizopo nchini humo ili ziweze kuwa chachu ya maendeleo ya taifa lao.
Kuna a lot of opportunity. Mkiamua kwenda kuitangaza nchi, kaitangazeni tu, ila mkiamua kwenda as a student and come back with your certificate, that's not good. Go bring the certificate with a knowledge, with opportunity. If there is any opportunity you'll grab over there, grab those opportunity. Sio just a certificate, ni old fashion. Unakwenda chuoni unakuja na cheti, then ukiacha cheti kwenye begi, nenda theater, you know nothing. Ukienda theater, nendeni mkatumie facility zilizoko pale, ninaamini zitawafaidisha. Kwa hiyo we need people to come and invest because we have a lot of resource, si ndio? Tuna medical tourism sasa hivi inafanyika Tanzania. We have a lot of hospital but we need a lot of facility from them. Kwa hiyo waje tushirikiane nao. Kuna a lot of opportunity, wao pia wanaweza wakaja Tanzania kwa sababu ni wawekezaji. Chukueni teknolojia hiyo, rudini nayo. They are good kwenye hizo technology.
Hawa ni miongoni mwa Watanzania wanaotarajiwa kuwa chanzo cha maendeleo ya taifa lao kutokana na elimu na maarifa makubwa walioyapata kutoka katika vyuo vikuu katika mataifa mbalimbali nje ya nchi.